Swali la kitaalamu kidogo, lakini swali la busara. Wewe hujawahi kufeli kwenye maisha, wala hujawahi kufeli kitu chochote kwenye maisha. Ndoa ulioa imefeli, sio hujafeli wewe. Biashara uliofungua ikafeli, hujafeli wewe. Maisha unaoishi umefeli, sio wewe umefeli. Nani kafeli sasa? 90 au 80% ya sisi wanadamu tunaishigi maisha au tunafanya maisha ambayo ni watu wanatuchagulia, wanatushauri. Kwa hiyo sisi mara nyingi hatufeli. Alright? Ulikuwa una mpango wa kufungua biashara, mtu amekushawishi fungua biashara. So it's not me who failed. It's them. Mtu mwingine ulikuwa una mpango wa kuoa. Oa oa bana oa, maisha ndio hivyo, kafeli. It's not you who failed, it's them. Kwa nini tusiseme this is the last time they are failing through you? Huu ndo muda wa wewe kuanza kujaribu kuishi kwa mawazo yako. Use your own thoughts. Tumia mawazo yako mwenyewe kuanza kufanya maisha. Wao wameshafeli sana. It's your time. Why don't you try now? Stop listening to other people. Stop listening to everybody. Wameshafeli, wamefeli, wamefeli, mawazo yao yameshafeli. It's time kuyafanyisha kazi mawazo yako. It's time to implement your own ideas. What do you think? What are you saying? Try to implement your own ideas. Wao wameshafeli. Yeah? It's our time. It's time to try our own thoughts. Okay? Try your own thoughts. Stop listening. Stop listening to everybody. Wanakutishia tu, maisha yako hivyo. Things are not how they say. No. Stop listening. Start listening to yourself. Chana.